Jana nilikuwa nawaambia wenzako kule, yule bwana mdogo sasa hivi ni kama hayuko sawa kidogo.
Soma siala.
Ni kama hayuko sawa kidogo.
Kidogo.
Sasa mimi ni rafiki yangu, anapokuwa hayuko sawa sio kwamba nafurahia, nasikitika kwa sababu naona anapoelekea siko kuzuri. Unajua jambo alilofanya yeye ni jambo ambalo halikutakiwa kufanyika na mtu wa aina yake, na kama angelifanya angeweza kwenda kuchekea chooni, kama ambavyo mara nyingi huwa anafurahia Yanga ikiwa inashinda na kwenda kuchekea chooni, angeenda pia chooni kufurahia.
Tumsikitikie tena. Kwani huwa anafurahia?
Mara nyingi timu zote hizi sisi tumekwambia Yanga tuko zaidi ya milioni 30 35.
Eh, mara kibao.
Kwa hiyo tunajuana wenyewe wana Yanga. Tunajua wana Yanga. Wewe fuatilia baada ya matokeo, watu wote ambao wamejifanya wameshangilia sana ni wenzetu hao, ila wanajificha kwenye kazi zao sababu ni riziki. Kwa hiyo huyu bwana mdogo atarudi, nitakuja kuzungumza naye. Mimi binafsi naumia namna ambavyo anakengeuka siku hizi. Nitakuja kumweka chini nimuelekeze. Na ndio maana nimekuwa mwenyekiti kwa sababu ya kutoa elimu kwa hawa vijana wadogo wakae sawa. Sasa hivi naona kidogo kama ngoma inahama sasa, ilikuwa dishi liko kusini linarudi huku mashariki. Sasa hii ni shida kidogo, inabidi niingilie kati nimweke sawa. Sababu jana unajua amezungumza maneno yale, shekhe angeweza kuzungumza zaidi. Eneo la public watu wanamrekodi, angeweza kutoa maneno mabaya zaidi. Kwa hiyo kwa level labda hafahamu ukubwa wa nafasi aliyokuwa nayo, angeweza kidogo na kwenda kuchekea chooni huko afu akarudi. Lakini kwa nafasi yake pengine angeweza kuzidiwa na hisia pale, watu wakamrekodi, mambo yakawa mabaya.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.